Wewe ni kiongozi wa dini, lakini pia najua unafuatilia vitu vingi sana vya serikali ikiwemo siasa kwa ujumla. Kaka yetu ama ndugu yetu wa karibu, kiongozi wetu ambaye alishawahi kuimiliki Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, lakini pia sasa hivi hayupo, kahamishwa Arusha. Amekosekana kwa muda mchache tu, lakini wananchi wamekuwa wakimuulizia sana, namzungumzia Paul Makonda. Wananchi wamekuwa wakiwa na sintofahamu kubwa wakiwa wanamuulizia. Wewe unaiona love ya aina gani kwa wananchi wa Arusha? Wengi wameshindwa Arusha kuisimamisha mpaka kuanza kuuliziwa, lakini kwa Makonda imekuwa different kabisa. Watu wanamuulizia imekuwaje, hatumuoni, hajaonekana hii siku ya tatu ya nne, imekuwaje? Wewe unaona ni love gani ambayo kama kiongozi wetu ameiweka kule?
Kuna kitu kinaitwa Heaven Pentagon. Hii Heaven Pentagon ni uwezo wa Mungu ambao Mungu anauwekaga ndani ya vichwa vyetu. Yaani wewe una heaven hapo Pentagon. Kila mwanadamu ana heaven Pentagon. Namna gani ya kuchekecha akili yako kuleta mambo mapya katika society? Mambo gani ambayo, yani namna gani, yani una uwezo gani wa kuchekecha akili yako, si ndio? Itoe material mapya katika society, watu waone utofauti wako na watu wengine. Kwa hiyo Makonda ni leader. A leader, kiongozi kabisa. Yaani yule ana nyota ya uongozi. Makonda ana nyota namba 1. Yaani sisi watafsiri sasa wa mambo, nikasema Makonda ana nyota namba 1. Nyota namba 1 popote unafiti. Yaani biashara unaweza ukafiti. Kiongozi unafiti. Ukisema uwekwe kwenye ukulima unafiti. Lakini nyota namba 1 sifa yake nyingine ni movement. Yaani sio nyota ya kukaa sehemu moja, ni nyota ya kutembea. Yaani popote ukitupwa wewe una survive. Kwa hiyo yule ana kitu Mungu alichompa hicho cha ukiwa na nyota namba 1 pia unapendwa, kwa sababu hamna kiongozi asiyependwa. So ule uwezo wa kuchekecha akili yake na kuleta wazo jipya katika society ndio linalomfanya sasa kila mmoja kumuona tofauti. Imagine mtu ambaye ameunda gari asingeunda gari ingekuwaje? Si ndio? Imagine mtu aliyetengeneza baiskeli asingetengeneza baiskeli ingekuwaje? Imagine mtu ambaye ametengeneza hii mic asingetengeneza hii mic ingekuwaje? Kwa hiyo hawa ni watu ambao waliamua kuchekecha pentagoni zao kuyaleta material mapya katika society. Mwisho wa siku tumeona tofauti. Huyu bwana ameanzisha Facebook bwana. Huyu ndo Google bwana, si ndio? Huyu ndo Apple, si unaona vizuri? Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba kuna watu ambao Mungu amewapa uwezo wa kuchekecha akili zao kuleta vitu vipya katika society. Ameingia Arusha, amefanya vitu, si ndio? Mkoa haujapoa, kuna hiki, kuna hiki. Tena pale anajaribu kujicontrol, unajua. Ana vitu vingi sana yule jamaa. Kwa hiyo kama haonekani tusubiri, unajua maisha ya mtu kuna njia nyingi. Sawa ni kiongozi, watu wanataka kujua yuko wapi na nini, lakini watu wavute subira, inna Allaha ma'as sabirina. Ila mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu ya.
Pengine labda kutokana na kile, kuna baadhi ya watu pia walikuwa hawafurahishwi, wengine wanahisi kama anataka kupeleka mji ndivyo sivyo. Sababu tukitazama Arusha, kuna baadhi ya watu walishajiwekea kwamba Arusha ni sehemu ya wauni, Arusha ni sehemu ya wakabaji. Mtanisamee watu wa Arusha, si kwa ubaya, lakini nasema kile ambacho asilimia kubwa sana watu tunakiona. Wanakuambia ukienda Arusha na viatu unaweza ukajikuta uko bila viatu, umekuibia. Hii imetikisa kidogo baada yeye kutaka kukutana na wale watu wanaitwa wadudu na nini. Wengine wakawa wanasema anataka kuiharibu, atake kuiacha vile ambavyo ilitakiwa kuwa. Arusha ni jiji la biashara, wenyewe wamejiwekeza kwenye biashara, yeye anataka kupeleka ndivyo sivyo. Wewe labda kwenye uongozi wake unaona kipi ambacho amewahi kukikosea? Tunajua kiongozi hawezi kukosea, lakini kipi ambacho amekikosea?
Sasa hapo anapaswa kwanza kushukuriwa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu unajua mimi nikikuteua wewe kuwa Mbengo, si ndio? Kwamba kuanzia leo utakuwa senior wa hii television ya Mbengo TV online, si ndio? Maana mimi nimekuamini wewe. Labda kuna wafanyakazi zaidi ya 40. Lakini nakuamini wewe kwamba kuanzia leo ndio utakuwa katibu mkuu wa kuongoza vipindi vyote na kadhalika. Hiyo ni trust. Mimi napaswa kukusifia. Ukifanya vizuri wewe napaswa kwanza mimi nisifiwe mimi niliyekuona wewe na kujua kwamba una kipawa cha kuwekwa kwenye hiyo position ili hiyo position iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yeye Kwa uelewa wake alionao, si ndio? Na maono alionayo na wasaidizi alionao, aliona vyema kwamba huyu Mheshimiwa Paul Makonda akiwekwa Arusha, Arusha itakaa sawa. Kwa anapaswa kusifiwa rais kwamba rais akimpeleka mtu sehemu anajua kwamba hii mechi huyu akae namba hii, huyu akae namba hii, huyu akae namba hii, huyu akae namba hii. Kwa hiyo maendeleo ya Arusha, mafanikio ya Arusha ni kutokana na rais kuona kwamba yuko mtu ambaye anaona kabisa huyu akiwekwa pale ushindi utafanyaje, utapatikana wa maendeleo ya taifa. Hilo ndio kubwa zaidi. Yes.
Unaonaje uongozi wake Paul Makonda?
Nani sasa? Uko vizuri. Uko vizuri kabisa. Paul Makonda ni mtu wa matokeo. Yaani yule jamaa anataka matokeo. Na hiyo ni moja ya sifa ya kiongozi. Kiongozi anataka matokeo. So na maana leo ametolewa hawa, Mheshimiwa Rais anamtoa huyu, yani anatafuta nini pale? Hatafuti chuki, hatafuti kumuonea mtu, anatafuta matokeo. Kiongozi lazima uwe mtu wa nini? Wa matokeo. Hata mimi napenda sana hivyo vitu. Yaani sipendi tufanye vitu ambavyo havina matokeo. Tufanye kitu tuone matokeo. So Paul Makonda, hicho ndo nachoweza kusema mimi kwangu, ni mtu anayetaka matokeo. Na huo ndo maana halisi ya uongozi, lakini pia hiyo ndio maana halisi ya kutumwa na watu waliokutuma. Waliokutuma wanataka matokeo. For example, tuna timu ya taifa ya Tanzania. Jamani, timu ya taifa ya Tanzania inacheza na South Africa, si ndio? Sisi tunataka nini pale? Tunataka matokeo. Hatutaki sijui oh anaongea, yani alikuwa anapiga chenga sana pale katikati. Kaka, hizo chenga zako. Sisi tunataka matokeo ya ushindi kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo Paul Makonda ni mtu wa matokeo. Yes.
Pengine una lipi la kuambia wananchi wa Arusha, kwa sababu mlolongo umekuwa mkubwa sasa hivi. Hawajaona ile vikao, leo tunaenda hapa Monduli, leo tunaenda hapa, leo tunaenda hapa. Tukifika huko tunaanza kuwatetea, maana asilimia kubwa ya watu ambao wanatetewa na Paul Makonda ni wazee wanyonge ambao hawawezi kupambana kutokana na vitu vyao. Wale wenyewe ndio huwa wanatetewa sana, kwa maana na wao ndio ambao huwa wanamuulizia. Nini unawaambia? Kwa sababu tunajua Makonda ni mtu wa kazi, pengine huko alipokaa sasa hivi anapanga mikakati yake mingine. Wewe unawaambia nini?
Huenda labda yuko likizo. Hivi ana likizo kwa sababu yani shida ni kwamba tunataka tu yani kuona yani na nafikiri pia hata mimi nimejifunza kupitia hili la Makonda.
Inawezekana pia muda wote yuko kazini,
Inabidi wakati mwingine ujifiche tu yani, sababu ile muda kila siku uko hewani naye inaleta changamoto. Inawezekana yuko likizo. Mwanadamu yule bwana, si ndio? Kwani ukiwa mkuu wa mkoa huna likizo? Maybe yuko likizo. Amepumzika, baba Keaga, si ndio? Ana mke mzuri pale na watoto, maybe amepumzika.
muda wa kuzungumza na familia.
Ana muda wa kurelax, anaweza akapumzika Tanzania. Kupumzika sasa sio lazima umpangie location, si ndio? Anaweza akapumzika Arusha, anaweza akapumzika Dar es Salaam, anaweza akapumzika South Africa, Uingereza, popote pale anaweza akapumzika. Wakati wake wa kufanya kazi, likizo labda ikiisha, tutamuona tena, kwa sababu msemaji wa serikali yupo. Mbona hajasema?
Ni kweli, na kama kutakuwa kuna matatizo na maana angeshazungumza.
Kama kuna shida yoyote, yule ni mteule wa rais, usisahau. Kwa lazima rais ajue aliyemteua yuko wapi, si ndio? Msemaji wa serikali yupo. Kwa hiyo vyote hivyo, wananchi wa Arusha watulie tu, wawe na subira, kila kitu kitakuwa sawa.
Pengine unahisi Makonda amewafurahisha nini hao wananchi wa Arusha?
Matokeo. Mji ulikuwa na giza ule. Sio anaweka taa barabarani. Matokeo, watu wanataka matokeo, watu hawataki maneno. Yani unazungumza sana, watu wanataka matokeo. Sasa shida ya viongozi wengi wanataka wao kusema, unajua? Yani punguza kusema alafu zidisha matokeo. Nala vizuri. Na hiko ndo rais anachokipenda. Yaani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mimi ambavyo nimemuelewa, unajua kila mtu kuna namna ambavyo unamuelewa kiongozi wako. Unajua kila mtu anamwangalia Samia, si ndio? Lakini kuna namna ambavyo mimi namuelewa na kuna namna ambavyo wewe utamuelewa. Mimi nilivyomuelewa Samia, hataki mabega. Yaani ni rais ambaye hapendi mtu anayejinyanyua nyanyua, misifa, unajua zile kuvimba, yani anataka kuwa low key, yani kuwa normal tu, lakini matokeo yaonekane. Yani hiyo. So mimi naweza nikasema kwamba matokeo pikipiki imekuwa ni uhuni, unajua kwenye taswira ya watu wengine. Lakini Makonda kafika Arusha, pikipiki haijawa uhuni, umekuwa ni mchezo, kaandaa tamasha. Yaani kuna vitu vinaenda, unajua vipi kusikiliza kero za wananchi. Sio mnakaa ofisini tu. Wananchi wanataka kusikia mnazungumza nini. Rais anafanya hiki, anafanya hiki. Nendeni kwa wananchi mkauseme.
Si ndio? Rais kaenda Ulaya kaleta hiki. Unaona vizuri? Kuna plani hii, kuna mradi huu. Wewe kama kiongozi, kila kitu mpaka rais aseme. Sasa wewe umeteuliwa ili uweje? Umeteuliwa ili umsaidie rais. Wewe ni mteule wa rais, maana ni msaidizi wa rais, si ndio? Nenda kwa raia kazungumze, katatue migogoro. Zunguka kwenye mkoa wako, angalia wapi kuna changamoto, ili rais akija tena pale, jamani, vipi? Jamani, kila kitu naelewa vizuri. Watu hawana madukuduku. Hiko ndo ambacho rais anakitaka na ndicho ambacho Paul Makonda anakifanya.
Pengine ni sahihi pia hii wananchi kumuulizia ulizia, eh?
Ni sahihi, si mapenzi. Ukiona unauliziwa hiyo ni mapenzi. Mapenzi mazuri, watu wanakubali unachokifanya. Arusha si watata wale. Wangeshazungumza huyu bwana huyu bwana wangezungumza. Sasa ukiona watu watata kama wale wanamuappreciate, wanaona anachokifanya, anapaswa kusapotiwa na kuungwa mkono. Na wengine pia kuiga kile anachokifanya. Yes.
Mimi sitaki tuzungumze sana, nataka tu tuishie hapo. Pengine neno moja kwa watu wako ambao huwa wanakufuatilia, lakini wale ambao wanaenda kwenye kanisa la Balozi wa Mungu Mataifa Yote, unawaambiaje?
Mimi ninachowaambia tu Mungu awabariki kwa kumfuatilia Prophet IPM, kwa kunisapoti, kwa kuyapenda mahubiri yangu, kwa kuyapenda mafundisho yangu. Nawashukuru sana kwa sapoti yao kubwa ambayo wanaifanya kwangu, kwa sababu kama wangeamua kuya crash usinge, kuna wahubiri wengi duniani, si ndio? Kuna wahubiri wengi Tanzania, lakini nafuatiliwa na watu wengi duniani kote. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuendelea kunifuatilia na Mungu awabariki sana kwa kitendo cha kunifuatilia na kunizungumzia mambo mazuri ninayoyafanya, kwa sababu pia ukifanya vitu vibaya wananchi hawakuachi. Ukifanya mambo mema basi wananchi wanazungumza. Kwa hiyo thank you so much na Mungu awabariki.
Bwana mtazamaji, nilikuwa na Prophet IPM na tumepiga story kuhusiana na vitu vingi sana, na natamani tuendelee kuzungumza, lakini kwa leo naomba tuishie hapa. Tumepata kujifunza vitu vingi, nitatafuta muda tena wa kuja kuzungumza naye kwa sababu natamani kuifahamu historia yake kiundani zaidi. Kwa maana hiyo hili la leo tutapata tu kulifahamu kidogo, ila tutamtafuta tena ili tuje tufanye ile series ambayo alituambia ya story yake, story ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka pale ambapo amempokea Yesu rasmi. Ndio hapo itakuwa mwisho wetu. Ila nitamtafuta, kwa tujiandae kwenye hili swala la kuzungumzia kuhusiana na yeye amepokea vipi wokovu wake, tuifahamu story yake vizuri. Mimi naitwa Line na hii ni Mbengo TV. Thank you.